Sifa hizi za Yanga zinaifanya Tabora United na timu nyingine za aina yake, wachezaji wake kuhamasika zaidi wanapocheza na Yanga, na hivyo ndivyo ilivyokuwa katika mechi hii. Sasa katika mechi ambayo upatikanaji wa nafasi ulikuwa haba, ndiyo kutokana na ukweli kwamba Tabora United ukuta wao ukiongozwa pale katikati na wachezaji kina Andy Bikoko, akina Heritier Luloshi, beki mbili Shafii Maulid, beki tatu nahodha wao Saidi Mbati, na kisha viungo wao akiwemo Najim Musa, walikuwa wakihakikisha kana kwamba kipa wao John Noble muda wote analindwa vya kutosha kwa kuwa compact, wameshonana. Sasa mechi ya namna hii mabao yanapatikana vipi? Zipo njia nyingi, lakini mojawapo ni mipira ya kutenga, na ndicho kilichotokea. Dakika 21 Yanga wakapata mpira wa kutenga, na katika mazingira kama hayo kwa msimu huu mara zote wanamtegemea nani? Ni mchezaji namba 10. Hapa ndipo unamkuta Stephane Aziz Ki, jezi namba 10, mchezaji wa kimataifa kutoka Burkina Faso ambaye umri wake kwa sababu alizaliwa Machi 6 mwaka 1996, hivi sasa ana miaka 27. Guu lake lenye nguvu la kushoto, urefu wake futi 5 na inchi 9. Sasa kwenye faulo hii ambayo waliicheza Tabora United mbali na lango, lakini maeneo ya upande wa kushoto wa kiulinzi wa Tabora United, maeneo kulia kidogo mwa Yanga, eneo la kushambulia kwao, mwamba huyu akarudi nyuma kidogo, kisha guu lake la kushoto likapiga shuti ambalo bila shaka jicho lake kwanza lilimtazama kipa John Noble, mchezaji wa kimataifa wa Nigeria ambaye yeye msimu tu uliopita alionyesha kiwango bora sana katika ligi kuu ya Nigeria na kuisaidia Enyimba ya nchini mwake kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Nigeria. Sasa Stephane Aziz Ki alimuona amesogea mbele kidogo kutoka katika eneo lake mama la kwenye lango lake kwenye kusimama. Hivyo alichofanya ni kuamuru guu lake la kushoto kupiga mpira wa juu mkunjo ambao ulikuwa ukitua kwa projectile kwa namna ambayo ilimfanya golikipa John Noble akose la kufanya. Kilichotokea baada ya hapo ni kwa maelfu ya mashabiki waliojitokeza leo hii kwenye uwanja wa Jamhuri na kuujaza uwanja wote, huku rangi nyingi zikionekana kwamba ni rangi za kijani na njano. Ulilipuka kwa furaha kutokana na mpira huo wa Stephane Aziz Ki uliokwenda moja kwa moja wavuni. Sekunde chache baadaye alionekana mchezaji huyu nambari 10 mgongoni akiinama chini kana kwamba anaweka paji lake la uso kwenye ardhi na kisha kuinuka na wenzake kuungana naye katika kushangilia bao hili. Hili ni bao pekee lililowapa ushindi Yanga katika mechi hii ngumu yenye ushindani mkali dhidi ya Tabora United. Yanga wakashinda bao 1-0, Yanga wakafikisha mabao 31, Yanga wakafikisha pointi 30 katika ligi kuu Tanzania bara na hivyo kuikaribia Azam inayoongoza ligi hii ikiwa na pointi 31, lakini yenyewe ikicheza mechi 13 wakati Yanga imecheza mechi 11. Hapa hoja ya msingi ni juu ya kasi ya ufungaji mabao ya Stephane Aziz Ki. Swali, inavyoelekea Stephane Aziz Ki anakwenda kumpiku Fiston Kalala Mayele, mchezaji mshambuliaji kinara wa Yanga katika msimu uliopita wa ligi kuu Tanzania bara. Pengine kufikia mechi hii ya 11 unaweza kusema hivyo. Hata hivyo, zimebaki mechi nyingi bado kabla msimu wa 2023-24 kukamilika, maana bado mechi takriban 19 kabla ya msimu kukamilika. Lakini kufikia sasa unaweza kusema mizani inaonyesha Stephane Aziz Ki ni mwamba zaidi dhidi ya Mayele kwa mechi 11 za ligi kuu Tanzania bara, kwa kumlinganisha anavyofanya sasa na alichofanya Mayele katika mechi 11 msimu uliopita. Stephane Aziz Ki anaibuka kidedea kwa wawili hawa kwa mechi hizo 11. Msisitizo, ligi bado sana, kwa hiyo tusimalize maneno. Lakini katika mechi hizo 11 msimu uliopita, Fiston Kalala Mayele na Yanga kwa ujumla iliyotoa ubingwa msimu uliopita, Stephane Aziz Ki pia akiwapo, lakini anayetegemewa msimu uliopita kwa upachikaji mabao alikuwa Fiston Kalala Mayele, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mgongoni namba 9. Kufikia mechi ya 11, Yanga kwa ujumla ilikuwa imepachika mabao 21. Yes, mechi ya 11 mabao 21. Na Fiston Kalala Mayele yeye alikuwa ni mshambuliaji kinara hapa namba 9 kwa mfumo kama wa sasa anaotumia mwalimu Miguel Gamondi. Mwalimu Nasreddine Nabi naye alikuwa akitumia 4-2-3-1 kama mfumo mama. Miguel Gamondi Mwargentina naye anatumia mfumo huu huu. Mayele alikuwa akicheza na nafasi hii. Stephane Aziz Ki namba yake huwa ni hii, nyuma ya mshambuliaji kinara hapa namba 10 ndo namba yake hutumia mara kwa mara, ingawa hurotate, huenda kushoto, huenda kulia, huwa katikati kulingana na mahitaji ya mwenendo wa mechi. Sasa hivi sasa Stephane Aziz Ki anaendelea kucheza namba yake hii akiwa yeye ndiye anaonekana kufunga mabao zaidi. Hivi sasa amewezesha Yanga kufunga mabao 31. Kumbuka msimu uliopita mechi ya 11 Yanga ilikuwa na mabao 21.
Yanga hii sasa ina mabao 31. Sio hilo tu, Fiston Kalala Mayele wakati Yanga anacheza mechi ya 11 alipiga mabao mawili na kwa ujumla alikuwa Fiston Kalala Mayele ana mabao 8 mpaka kufikia mechi ya 11 msimu uliopita. Hapa tunapozungumza, Stephane Aziz Ki baada ya bao leo dhidi ya Tabora United ambalo ni la pekee na kuipa Yanga ushindi, amefikisha mabao 10. Kwa lugha nyingine, Stephane Aziz Ki ana mabao sasa mawili zaidi aliyofunga Fiston Kalala Mayele msimu uliopita kufikia mechi ya 11. Lakini sio hilo tu, Stephane Aziz Ki tayari ameshatoa pasi saidizi za mabao 3. Kwa lugha nyingine, amechangia moja kwa moja mabao 13 kati ya mabao 31 waliofunga Yanga mpaka sasa. Huo ni mchango wa takriban asilimia 42. Fiston Kalala Mayele kwa mabao 8 aliyofunga msimu uliopita kufikia mechi ya 11, huku Yanga ikiwa imepachika mabao 21, mchango huu ulikuwa ni asilimia 38. Yes. Kwa hiyo unaweza ukaona kasi anayoenda nayo Stephane Aziz Ki pengine inaweza kafanya mwisho wa msimu akawa na mabao mengi kuliko Fiston Kalala Mayele, kwa sababu mpaka sasa katika mechi hizi 11 tayari Stephane Aziz Ki amebakiza mabao 7 tu ili kumfikia Fiston Kalala Mayele ambaye alimaliza msimu akiwa amecheza dakika 1942 zitokanazo na mechi 26 akiwa amepachika mabao 17. Ndio, na akawa mfungaji bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita, tuzo ambayo alipata kwa pamoja na mchezaji wa klabu ya Simba Saido Ntibazonkiza ambaye yeye mabao 13 aliyafunga akiwa Simba, lakini mabao 4 alitangulia kuyafunga akiwa Geita Gold. Maana yeye alianzia Geita Gold katika nusu ya kwanza ya msimu 2022-2023, baada ya mechi 15 akahamia Simba wakati wa usajili wa dirisha dogo, ambako ndipo alipofunga mabao 13 na hivyo kufikisha mabao 17 kumaliza akiwa top scorer pamoja na Fiston Kalala Mayele. Lakini hivi sasa Stephane Aziz Ki dakika alizocheza mpaka dakika hii ni dakika 869, lakini tayari ameshapachika mabao 10 akiwa amebakiza mabao 7 tu kumfikia Mayele na Saido Ntibazonkiza waliomaliza kama wafungaji bora msimu uliopita. Ni kasi ya juu mno, ndio, kwa sababu kama akiendeleza hivi, ikiwa ni wastani wa takriban bao moja kwa kila mechi, sababu Yanga imecheza mechi 11, yeye ana mabao 10. Umeshaona hapo namna ambavyo anafunga mabao kwa kasi sana. Maana yake akiendelea hivi, upo uwezekano wa kuvuka mabao 17 aliyofunga Mayele kwa haraka sana, kama aliyofunga mabao Saido Ntibazonkiza kwa haraka sana. Muhimu kwake ni kuhakikisha anaendeleza moto huu, anaendeleza kutekeleza mpango kazi wa Mwalimu Miguel Gamondi na kutekeleza maelekezo. Lakini pia kwa mashabiki wa Yanga, bila shaka na yeye mwenyewe na wapenzi wake wote binafsi, ni kumwombea dua, sala na maombi ili mwisho wa siku awe timamu wa kimwili, kiakili katika kutekeleza kile anachokifanya mpaka sasa kufikia mechi ya 11. Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye akiendeleza moto huu pengine anaweza kaisaidia Yanga kutimiza baadhi ya mipango yake katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Azam, Kombe la Mapinduzi litakaoanza kesho kutwa tu hapo siku mbili tatu zijazo pale visiwani Zanzibar, lakini pia kufika mbali zaidi katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambapo Yanga wapo kundi D hivi sasa wanashika nafasi ya pili katika kundi lao, vinara wakiwa Al Ahly wakiwa na pointi 5 na wao wa pili wana pointi 5, huku wakifuatiwa na Medeama yenye pointi 4 na CR Belouizdad ambayo pia ina pointi 4. Ni hayo tunataka kueleza ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level kuhusiana na shujaa wa mechi ya leo ya Yanga dhidi ya Tabora United, Stephane Aziz Ki aliyefunga bao pekee kwa free kick. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data, na kusihi endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kusubscribe, kucomment na kulike. Shukran jazilan. Bye bye.